Last year November tarehe 9. Nikaenda kwa boss wangu wa kwanza. Kwanza kukutana na Salome, kuna mwenye alinitafuta kutoka Crown. Na mimi mwenyewe naenda kutafuta. Singoje mtu aende atafute, mimi mwenyewe nitaenda kutafuta. Na lazima niende nilipishe chochote walinifanyia huko. Wakenya wanaumia. Watoto wetu wanaumia. Serikali ya Kenya, watoto wetu wanaumia. Watoto wetu wanaumia. Mkiniona leo hapa, mimi ningekufa mwezi wa 7. Walikuwa wanataka kuniua na si ati waniulie nje, walikuwa wanataka kuniulia kwa ofisi. Unatoroka kwa boss, boss akitaka kukuua, ukifika kwa ofisi tena unakuja kufanyiwa vituko tena kwa ofisi.
So mama, umesema ulitoka Kenya mwezi wa 10 last year, mwezi wa 11 last year.
Mwezi wa 11.
Ulienda wakati ulitoka hapa ulipelekewa mwenye ulikuwa unaenda kufanyia kazi. Vile ulifika shida ilianza hapo ama ilikuwa smooth?
Ilianzia hapo, chakula hakuna chakula, kazi ni mingi, kupumzika hakuna, unafanya kazi usiku na mchana. Nikaambia mnirudishe kwa ofisi. Leo wakanirudisha kwa ofisi, kunirudisha kwa ofisi, wanakuja kukuuza tena kwa boss mwingine. Mateso ni ile ile. Hakuna penye utasaidika kwa sababu umeshaenda, utafanya nini? Ndio maana unaona watu wengi wameenda wakatoroka kwa contract.
So ulijinasuaje kutoka kwa mikono ya huyo boss sasa?
Kutoka kwa mkono ya huyo boss. Huyu Salome tu ndiye alipiga simu nirudishe ofisi. Kufika kwa ofisi ndio ninakuja kuteswa tena. Imetosha.
Na
Ndio wale wa Kenya wengine.
nitawaongelesha pia. Imekuwa aje after sasa after ulijinasua kwa mikono ya huyo boss? Umesema kutoka mwezi wa 7 umekuwa ukiteseka, mwezi wa 5 umekuwa ukiteseka, umekuwa ukiishi wapi?
Mwezi wa 5. Tuko tu kwa hiyo hostel. Hakuna AC, hakuna bari, hakuna fresh air. Pale lazima inunue nini IC. Alafu tena pale ndani maji hakuna saa zingine. Kuna siku tulikaa hata siku 3 bila kukunywa maji, mpaka tukaamua kukunywa maji ya choo. Kwa sababu hapa imekauka mpaka hata sijui yangu kama itarudi. Tumekunywa maji ya choo na kuna wawili nimewacha pale ndani. Muokoe hao wawili watoke pale ndani.
Uliwezaje kufikia? Okay, nani amefacilitate nini trip yako ya kurudi?
Ya kurudi hapa ni wa Kenya. Nashukuru wa Kenya. Mimi sijui ni nani, lakini wa Kenya niliona mliweka kwa mtandao. Kila kona mliweka, na nikasema muweke hivyo. Wakitaka wanifanyie chenye wananifanyia, nikufe peke yangu lakini niokoe wengine.
Uliwahi juza familia yako about zile challenges?
Niliwaelezea familia yangu vizuri sana. Nikaambia penye niko nimeteseka. Sasa fanyeni hivi. Mpikie huyo HN alafu aseme nitoke huko. Juu yeye mwenyewe ndio anafaa apike kwa ofisi ndio ureleasiwe. Imagine kila kitu iliuzwa nyumbani. Huyo HN ukiniona niko na uchungu. Kila kitu, hakuna kitu yenye ilibaki nyumbani na hakunirudisha.
Wazazi wako wakauza kila kitu wakamtumia pesa eh?
Waliuza kila kitu. Ni mama ndiye nilikuwa naambia mama, uza kwa sababu ya maisha yangu nitoke. Juu HN alikuwa ameitisha pesa. Alikuwa ameitisha, akalipwa, amelipwa pesa mingi sana. Lakini hakunitoa. Mwisho anapigia mama simu anaambia nimewachia serikali. Serikali ndio alinitoa hapa akanipeleka Saudi Arabia. Si huyo mama. Mbona anawachia serikali na yeye ndiye anatutoanga hapa akitupeleka Saudi Arabia?
Okay, kuna uhusiano wako na Salome, ni mtu unajua ama ni mtu mlikutana?
Mimi sikuwa namjua Salome. Niliunganishwa na watu tu ya huko nyumbani. Wakaniambia kuja, kuja twende. Kuna watu wanataka watu wa kuenda Qatar. Hata hawakusema Saudi Arabia. Nikaambiwa unaenda Qatar. Mimi nikakubali, nikasema Qatar iko na CV mzuri. Nikasema wacha niende Qatar. Sasa vile nilifika hapa Nairobi, nikasikia kwa shule wakisema mkienda shule hivyo ni Saudi Arabia. Sasa akaanza kututishia, mwenye hataki kwenda Saudi Arabia lazima alipe pesa. Nikasema kwa sababu hakuna chochote nyumbani, wacha ni riski tu maisha niende. Sikuwa najua itakuwa mateso hivyo. Lakini nashukuru Mungu niko hai leo.
Mlienda mkiwa watu wangapi Saudia?
Tulienda tukiwa watu 7. Wengine hata saa hii tukiongea washatoroka, wako kwa contract. Wengine washarudi nyumbani.
Na umekuwa ukicommunicate na wao ama umewahi kujua hali yao kwenye wako?
Hawa penye wako mimi sijui kwa saa hii. Lakini wakati ilifika sasa hii maneno imekuwa mbaya, kuna wenye walikuja pale kwa ofisi. Hata huyu Salome akasema hapana, itakuwaje wasichana wenye hawanijui, wasichana wenye hawanijui wameanza kunitetea. Nikasema hakuna chenye nililipa hawa, waliona shida yenye ninapitia pale kwa hostel, kwa sababu wanaelewa ile hostel vile iko.
Unaweza kuambia nini serikali ya Kenya kuhusu hiyo mambo ya kuenda nchi za nje mnatesekea huko? Ni nini ombi moja tu tume kwa serikali?
Serikali, nawaomba tu viongozi wa Kenya, angalieni watoto yetu, muokoe kwanza wale wagonjwa. Kuna wenye wagonjwa huko wameshindwa hata vile watatoka, kwa sababu wakipika Kenya wanaambiwa na agents walipe pesa mingi ambaye hawana ndio watoke huko, na ni wagonjwa. Wanangoja watoto wetu wakufe ndio walete mamwili. Imetosha, imetosha. Nilisema ndakuja, ikue ikue. Mimi nimeamua watoto wetu warudishwe, watoto wetu washughulikie wenye ni wagonjwa hata saa hizi washughulikiwe wakuje.
The matter. Unajua ukipata tu kutoka side moja unafaa sasa walikuwa na
Again, viewers, at the Jomo Kenyatta International Airport, we've been following a story of the one emotional Nelly. Anaitwa kama mimi. So we've been following. Again, viewers, at the Jomo Kenyatta International Airport, we've been following the story of Nelly, one of the girls who has been in Saudi Arabia. Amesema ameteswa huko, and now we've been joined by the chairlady of the domestic agencies ambazo zinahusika katika kutransport wasichana huku, zinampeleka huko, na organization ama agent ambayo iliweza kutoa Nelly kwa familia yake ikampeleka Saudia iko chini yake. So atatuambia majina yake, wamekuwa wakifanya nini, wasichana wakiteseka huko wanafanya nini. So sasa mam,
Mzuri sana.
tuambie majina yako.
Jina yangu ni Josephine Muriuki. I'm the chair of domestic in association called ASMAC. Association, ASMAC, it is an umbrella body of all recruitment agencies who are vetted and accredited by the government of Kenya, and it is called Association of Skilled Migrant Agencies. Actually niko hapa, nilikuwa pia nafuata hii kesi na sio hapa peke yake. On 29th of this month ndio nimetoka Saudi Arabia. I have all the list of the names that nimekuwa tukifuata na serikali yetu imetusaidia through the embassy, na vile kunaambiwa ati embassy haifanyi kazi, they are doing the work. Me, I was there, na mkitaka stakabadhi zangu zote nitawaonyesha na all the documents, na nikaenda mpaka pale embassy ya Riyadh, na ikiwa kesi ya Nelly ilikuwa among the cases that tulikuwa tunaenda kutafuta usaidizi, manake tukisikia kuna shida huwa tunachukua hiyo shida na tunatumia government through the foreign affairs, nao wanaipitisha kule embassy.
So ma'am, for how long have you been handling hii story ya kupeleka domestic workers huko?
I think I myself have been in this industry for 10 years.
10 years kutoka sahi kurudi nyuma. So hii organization yako naona inaitwa ASMAC. Is it a governmental ama non-governmental?
It is non-governmental organization. It is an umbrella that ina regulate private recruitment agencies.
So hii story ya Nelly ulijua aje?
History ya Nelly nilijua kupitia Pacific. Pacific ameregister na a Pacific Agents amejiregister na hii chama yetu, na wakati wanapokuwa wanapata any distress case, they are supposed to report to us. Tuko na documents zenye walitutumia, na ndiposa tukajua tukuje kwa ground ndio tujue, manake hii case imekuwa moto sana pamoja na ile ya Diana, na all of them the agencies are our members, so we had to come.
So nimeona Nelly akiwa very emotional, akasema kwamba amekuwa akiteswa huko, aliuzwa huko. Is it true, are you paid in exchange of those girls?
Actually, we are not paid and we are paid because now this is work or it is business. So any service that we do, even here in Kenya, you are being paid. So sio ati kuuza tunachukuanga watoto tunauza. Na at the same time, on behalf of the family ya Nelly na wale wengine wote, kwanza ni kutoa msamaha. If there is any mishandling ambayo wamehandliwa na agents, we have mechanism through the government. We will go up to the down of the matter to make sure that Nelly and others.
They get justice.
Okay, from the story of Nelly, alitoka huku wakiwa wangapi? If you can refer from your documents, walitoka huku wakiwa wangapi? Ama maybe you have an idea.
Actually wakitoka wanatokanga wakiwa wengi, not unless niangalie the attestation document ambaye Nelly alifanyiwa na huyu msichana alisoma, because we cannot be handling the government documents if she did not go in the right way. Alisomeshwa na agent, pesa zilitumika na kila kitu. Kwa hii list naona walikuwa wasichana sita.
So hao wasichana wengine walikuwa sita, hao wasichana wengine watano, do you know their whereabouts, penye wako sahi, wherever they are doing and how they are faring on?
Actually, they were seven, and most of them we have not got any complaint about them. And I personally, I was there in Saudi Arabia, and I came back, and I was following all those distress cases.
So I want to know story ya Nelly, ni yeye alicomplain or ilikufikia aje? Nelly alijipataje ako in the wrong hands?
Kesi ya Nelly nilipata through the agent, because ukiangalia agent alikuwa anamsaidia, na wakati anaenda anafika mahali amefika, akikwama ndio huwa wanatutumia kesi. Then sisi tukichukua case tunapatia Foreign Affairs, na ndio maana niko na hizi makaratasi from Foreign Affairs, they send them to embassy. Na ndiposa nikatoka hapa na nikaenda mpaka embassy ku make sure kesi zimefika.
So wakati Nelly alitoka hapa, you confirmed amefika, mkahakikisha Nelly amefika kwenye alikuwa anaenda Saudia.
Actually, as association, sio sisi huwa tunahakikisha, ni now the agent.
Oh.
Yeah.
So ilikufikia aje na vile ulisikia ni nini ilikuwa shida mpaka ama alianza kucomplain immediately ama alikaakaa?
Actually alikuwa amekaakaa, ndio sisi tukapata hii kesi, na wakati tulipata hii kesi we act on it. So mwenye anaweza kuwa na now the full information, it is now the agent, because me, as we are an umbrella, so we don't have all that information. What we have, it is that the girl complained that she was being mistreated, and we had to act on it, and we sent the email, and we did all our efforts to make sure that the hii report imefikia mpaka the embassy. And I'm saying I myself, I went to Saudi Arabia and I came here on 29th. And this is one of the cases that I was following up.
So Josephine, ni nani amefacilitate kurudi back ya Nelly?
Yes. Actually, me, the ticket was sent by the agent, because that is now our work. We normally tell the agent to pay the ticket.
But Nelly has said kwamba familia yake wameuza everything they had kufacilitate kurudi kwake.
Sasa, if there is any complaint or any allegations, we are going to handle them at our office. And there is a right procedure to follow the complaints, because about the money or about anything, you know, this she applied her employment through that agent. So about money or about anything else, if there is any complaint, that's why I've given out my card, and it is the card of association. They come to our office, they register the case, then we take it from there.
So apart from hiyo kesi ya Nelly, have you mumepeleka wasichana Saudi Arabia wakafanya kazi na ikakuwa successful, wakaenda na wakarudi wakiwa safe?
Wengi sana. Tumepeleka wengi sana, na pia hata waleo wanaendelea kusafiri. Na wacha niseme Nelly alisafiri with the right, I mean the right channel zenye alitumia. Because alienda shule, akapimwa na daktari, akaonekana ako sawa, akaenda shule. Kutoka kwa shule those documents zikachukuliwa, aka-applyiwa the visa and ikaenda in the normal way. And that's why even when I'm coming out, I'm coming out to, I mean, to stand with the agent and the family, because I know Nelly went in using the right channel, and all our documents, we have them.
So because the family is very bitter, wanasema agents wanawauza. On your side, wewe unaweza sema who is to blame kwa hii kesi yote? Wasichana wanaenda wanateswa huko, una blame nani? Ni nani wanafaa blamiwe in the whole case?
What I would normally say, Saudi Arabia is a country kama Kenya. Na kuna watu na watu wa Saudi Arabia ni watu kama, they are human beings. Na hata hapa kwetu Kenya, juzi tuliona pale Kileleshwa msichana amekatakatwa wa kazi, si ndio? Alikuwa mfanyikazi pia.
So na hapa pia tunaonanga hata wasichana wanaenda na wanafanya kitu ingine. So inalingana na roho ya mtu. Saudi Arabia hatuwezi accuse the whole nation kusema ni wabaya na ni individual. So what we are going to do, or what is the government is supposed, what the government is supposed to do, it is the government through now, because they are almost reviewing the bilateral agreements with Saudi Arabia. Those are some of the things or the issues ambazo wanafaa kuangalia. Secondary, tunaomba sisi kama agents ama tunaomba serikali tufungulie soko zingine. Si lazima tupeleke watoto wetu Saudi Arabia. The reason why we are taking these girls or the boys or our children to Saudi Arabia, it is simply because we don't have employment. And at the same time, once we take there, it is only Saudi Arabia that is offering us free jobs. When you go to Qatar, when you go to Dubai, all these jobs, they are being sold to $2,000, around 200,000, of which ni nani ata afford? Ikiwa huyu mtu amekuja kutafuta kazi, tena umuitishe pesa, atatoa wapi maskini? So this is the time now we are telling, we are coming up as agents, na tunataka kufanya kazi pamoja na serikali, na tunajua ile serikali ambayo imeingia ni serikali ambaye inajali mwananchi mdogo ama the hustler. Tunataka watufungulie soko zingine. Hakuna mtu anaweza toa mtoto aende anaweza taka kutoa mtoto aende akateseke kule nje. Secondary, kama leo asubuhi nimekuja na gari ama hata wewe Neri umekuja na gari ama sio? Wakati umekuja na gari mpaka hapa airport, kama ungejua ungegurumisha gari yako iende ipate ajali, haunge kuja. It is the same way even agencies, apart from those who are not doing what it is right, because what we are standing for, we are standing for ethical recruitment. If the agent by any chance will be found not to be doing ethical recruitment, automatically we have the powers to tell the government to withdraw their licenses. Manake kuna wale ambayo wanafanya kazi ambayo inatakikana na kuna wale ambayo wanafanya kazi ambaye haitatikikani. Na ndio maana tumesema kama agencies lazima tutokee sasa. Hii mambo imekuwa too much, hata sisi ni wazazi tunataka kujua the bottom of the matter. We need to know the bottom of the matter. Tunataka kujua watoto wetu hawafai kukua wanatoka hapa wanaenda kuteseka. Secondary, agencies pia hawafai kunyanyasa watoto wetu. So we are there, now we know the government is there and they are listening to us, and we are ready to work and comply with the government. All those agencies, rogue agencies that are doing what it is not right, tuko tayari kushikana na serikali ili ichukue hizo licenses zote zao, na ndiposa tumesema kama kuna watu ambayo wako na any complaint zote, serikali watusaidie against those agencies so that they can be deregistered.
One last question, ma'am. Unaona mkiendelea tena kupeleka wasichana huko now that ndio kuna chance sahi for the time being, ukipata kazi ingine unaweza peleka kesho, mnaendelea ama bado mmesimamisha
Kufanya nini?
Kutransport domestic workers kwenda Saudi Arabia?
Actually, they are still traveling, many in thousands.
Okay, my name is Zedga. I am a freelance journalist. This is not the first time I'm meeting you. I think we have interacted in some occasions.
Yeah, sure.
My first question goes to you. There is a time that we like these cases that now we are discussing here. There is a time that we discussed with you the same question at the Cargo Center, whereby you are receiving the body of Eunice Okomeri. And the kind of procedure you guys, you promised the people who are there and also the social media at large that you are going to have some criteria so that these cases can be minimized or be reduced to a certain level. But until now, there is no action that has been taken. The other question that I have for you, we have some agencies that were operating meanwhile, they were operating, but for now, they have been closed yet. The other ladies that travel with the same office are still in Saudi. What criteria are you guys going to use so that we can help those people who went there and their office have been shut down? A good example I'm giving out is a Jovera Agency Limited. It was an office that when I went there to confirm, because there was a case that I think was pending, I went up to National Employment Authority just to confirm if this agency was Was operating under a valid license. But when I went there, I confirmed that and I found out that this agency was operating under expired license, which expired on 12th of June. And just tell us exactly what criteria are you going to use to help those ladies who are still in Saudi, yet their office have been closed?
Oh, thank you very much. Once a Kenyan travel from this country, akienda kule nje, he or she is under the government hands. They are no longer under our hands as agents. Kwa hivyo, it is the work of the government, the embassy, and Ministry of Foreign Affairs. That's why you normally, if you have any case complaining about someone who is abroad there, we go through the Ministry of Foreign Affairs. And Ministry of Foreign Affairs, they work hand in hand with our embassies. And that's why I told you I was in the embassy, because even me, I wanted to understand what it is happening. I went there. And at the same time, we are also pleading for our government, and we know it will work now. We have new government. Let our president be sworn in so that now he can put now our Kenya or our embassies in order. Because we are also pleading as the recruitment agencies that in those countries, we deploy more labor attaché. Because we find that, yes, we have distress cases, but one person cannot be able, or two persons cannot be able to handle the distress cases of the whole country, even here in Kenya. So that's where now we are coming in. We will sit down with our government, tutawaambia vile yale yote ambayo huwa tunapitia, and at the same time, our work, tunataka kusaidiana na serikali kuondoa poverty in this country, simply because our youths, they do not have jobs. They do not, and at the same time, let me say this, so many people are saying that we close Saudi Arabia. That will be very dangerous. Why? We have so many people, boys and girls whom we have deployed there. What I will say, saa hizi kwa nyumba yako kukiwa na panya ama mahali tunaweka mahindi, unaendanga unachoma hiyo nini gallery juu kuna panya? Lazima tuweke mtego, tutege panya, si ndio? Because now we will look at ni cases gani ambazo ziko nyingi, ni za wale ambayo wako wengi kule wanafanya kazi na wanafaidika, ama ni distress. Now if it is distress, how are we going to handle? Because we don't want to lose even one, and we don't want even one to get distress. So this is where now we are coming in as agents. We are ready to work hand in hand with our government. Yes, ni vizuri, they opened those markets, and we are pleading with them to open more and more and more markets so that we can be able, ni kama, it is like here in Kenya, and I'm sorry to say, there are some companies that are enjoying monopoly, so they can do anything, and they can even manipulate or intimidate you simply because you don't have anywhere to go. So we are pleading with our government. We are ready to work, and we are ready to help our children to get employment. But we need them to open more markets so that our children, they are educated here. And this is now where we are having problem, because at the end of the day, some of our people or our children who have the education, they are ending up going to work as housemaids. Some of them, they are ending up going to work as construction workers. Now, yet, they have degree certificates. They have gone through the schools and they have certificates.
Thank you.
Myself, even those cases I have here, I was in Saudi Arabia, and that was one of the cases that we were following. Yes.
Niliomba usaidizi kuanzia mwezi wa 5. Familia yangu walizunguka kunishughulikia, hakuna mwenye alinishughulikia. Mambo ya maagents ni kututupa Saudi Arabia na kuwacha watoto wa watu. Mbona wanatufanyia hivi? Tukipata shida hakuna mwenye anatushughulikia. Serikali nawaomba, watoto wetu wanaumia, watoto wetu wanaumia. Hata penye nimetoka nimewacha Wakenya wawili pale ndani, hakuna maji yenye tunakunywa, tunakunywa mpaka maji ya sewage. Tunaumia Saudi Arabia, watoto wetu wanaumia. Serikali msikie, muende hata wenye nimewawacha kwa hostel, Kwa sababu vile nilitoka akasema umetuacha tutakufia huku. Nikaambia tafanya nini? Siwezi nikawatoa. Saudi Arabia watoto wetu wanakufa. Hata muende wale wagonjwa peke yao. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekonjeka kwa hostel, hakuna hata mwenye anakupeleka hospitali na tunauzwa hapa. Tukifika huko tunauzwa. Hii serikali waone mambo ya maagents, wanatutakia nini? Kama ni watoto ya watu, hata sisi tulizaliwa na watu, mbona anatutesa hivi? Kuna hata huyo msichana, umeangalia huyo msichana, tumeshuka naye kwa ndege, muona anakuja na wheelchair na alienda na miguu yake. Maagents, mbona mnatufanyia hivi? Njoo huyo, tumeshuka naye kwa ndege, tumekuja wengi, lakini sijui wengine wameenda wapi. Hao maagents, mtu waambie, na wale wanafanya kazi mzuri, siwezi nikasema ati kuna wenye ni wabaya, kuna wale wazuri. Muone huyu tumekuja naye. Mimi niliponea kifo, lakini nashukuru Mungu. Niliomba sana, nikaambia Mungu usiniwache, kwa sababu ilikuwa imefika mwisho kwa maisha yangu. Nikasema hapa hakuna Mkenya wala hakuna mtu yoyote ya nchi yangu. Hivi nilisimama na nikaambia Mungu anisaidie. Hata njoo wengine wanapita hawataki kuongea, tuko wengi sana. Tuko wengi, lakini tumeokolewa. Embassy tuliomba usaidizi, lakini nashukuru kwa sababu mlikuja the last minute wakati mlisikia Wakenya wameweka mtandao. Wakenya na washukuru. Yoyote alisimama na mimi nashukuru. Nashukuru kwa yote. Metaje kimi? Meto. Salome, unakuja hapa kufanya nini? Salome, huyu mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia. Alikuwa anataka nikufe. Muache nishike yeye. Muache, muache. Huyu mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia.
Capture the picture.
Anakuja kufanya
Human slavery must end.
Uko wewe, nataka.
If Kenyans must not stand, then our children
Ulikuwa unafikiria nakuogopa. Wewe ni mwanamke kama mimi. Mjinga sana. Bwana, ulikuwa unafikiria mimi sikuzaliwa na mtu. Alafu unakuja kuniona hapa. Uenda usaidie watoto ya watu kwanza. Hiyo ofisi yako lazima ifungwe. Sio ati unakuja kuniona hapa na niliumia. Kwanza utalipia. Utalipia. Kila kitu yenye waliuza kwetu utarudisha. Sio watu tuusi Saudi Arabia na anakuja kuniona hapa. Lakini kwa mjo umetoa. Na serikali iko wapi? Tafadhali, na anakuja kuniona hapa. Na mimi nimeumia hiyo muda yote. Serikali wako wapi? Mbona huyu mama asiwekwe ndani na amenitesa miezi 5 nikilala kama sela na kunywa maji ya siwezi. Na anakuja kuniona. Alikuwa anataka nikufe ndio apate nini? Alikuwa anataka nikufe ndio apate nini? Mbona alinifanyia hivi? Salome lazima ashikwe. Serikali wako wapi? Salome nataka awekwe ndani. Anauza watoto wa watu Saudi Arabia. Ofisi ya watani wa Abdea watani. Nataka nionyeshe wenye walisema wanatoka embassy. Kujeni hapa niwaonyeshe ofisi ya Abdea watani. Msifikirie mimi si Jesse, mimi najua mambo yenye inaendelea pale kwa ofisi. Hii ndio ofisi. Hii ndio ofisi wanatuhusia Saudi Arabia. Hii ndio ofisi wenye Wakenya wanakufia pale ndani. Wakipelekwa polisi wanaenda kuuliwa. Hii ndio ofisi ya huyo mama. Hii ndio hii ofisi, mchukue vizuri. Muweke kwa video. Sitahurumia huyu mama. Mtu anangoja wauze kila kitu kwetu na ananiwacha nikufie Saudi Arabia. Mimi siogopi, alete serikali, hata mimi tadili na yeye. Alinitesa miezi 5 nikilala kwa hostel.
Ni wakimbizi.
Embassy ya Kenya alipiga simu wakati polisi wamekuja kunitoa. Sasa ndio embassy wakakuja. Lakini embassy nilipiga simu mara mingi hakuna mwenye anachukua. Lakini wakati walijua wa Kenya wameweka kwa mtandao, ndio sasa embassy akafanya nini? Akapiga simu kwa ofisi. Na Salome ajue sikushindwa kupigana na Waarabu. Mimi niliogopa kwa sababu hiyo sio nchi yangu. Mngeniwachia Salome kwa sababu Waarabu walinichapa.
So mam, kidogo kidogo tu, it's very emotional, ni uchungu umeteswa. So kidogo tu tulio tu ndio ueleze Wakenya, alafu upass sauti yako kwa Wakenya wengine. There are millions of girls who are suffering in the hands of nini watu wa Saudi Arabia. Unaweza tuambia ulipatanaje na huo Salome, ulitokaje Kenya, alafu vile imekuwa umeishi for how long Saudi Arabia?
Saudi Arabia nilienda last year November. Last year November tarehe 9. Nikaenda kwa boss wangu wa kwanza. Kwanza kukutana na Salome, kuna mwenye alinitafuta kutoka Crown. Na mimi mwenyewe naenda kutafuta. Singoje mtu aende atafute, mimi mwenyewe nitaenda kutafuta. Na lazima niende nilipishe chochote walinifanyia huko. Wakenya wanaumia. Watoto wetu wanaumia. Serikali ya Kenya, watoto wetu wanakuja kukusa tena kwa boss mwingine. Mateso ni ile ile. Hakuna penye utasaidika kwa sababu umeshaenda, utafanya nini? Ndio maana unaona watu wengi wameenda wakatoroka kwa contract.
So ulijinasuaje kutoka kwa mikono ya huyo boss sasa?
Kutoka kwa mkono ya huyo boss. Huyu Salome tu ndiye alipiga simu nirudishe ofisi. Kufika kwa ofisi ndio ninakuja kuteswa tena. Imetosha.
Na
Ndio wale wa Kenya wengine.
nitawaongelesha pia. Imekuwa aje after sasa after ulijinasua kwa mikono ya huyo boss? Umesema kutoka mwezi wa 7 umekuwa ukiteseka, mwezi wa 5 umekuwa ukiteseka, umekuwa ukiishi wapi?
Tuko tu kwa hiyo hostel. Hakuna AC, hakuna bari, hakuna fresh air pale, lazima inunue nini IC. Alafu tena pale ndani maji hakuna saa zingine. Kuna siku tulikaa hata siku 3 bila kukunywa maji, mpaka tukaamua kukunywa maji ya choo. Kwa sababu hapa imekauka mpaka hata sijui yangu kama itarudi. Tumekunywa maji ya choo na kuna wawili nimewacha pale ndani. Muokoe hao wawili watoke pale ndani.
Uliwezaje kufikia? Okay, nani amefacilitate nini trip yako ya kurudi?
Ya kurudi hapa ni Wakenya. Nashukuru Wakenya. Mimi sijui ni nani, lakini Wakenya niliona mliweka kwa mtandao. Kila kona mliweka, na nikasema muweke hivyo. Wakitaka wanifanyie chenye wananifanyia, nikufe peke yangu lakini niokoe wengine.
Uliwahi juza familia yako about zile challenges?
Niliwaelezea familia yangu vizuri sana. Nikaambia penye niko nimeteseka. Sasa fanyeni hivi. Mpikie huyo HN alafu aseme nitoke huko. Juu yeye mwenyewe ndio anafaa apike kwa ofisi ndio ureleasiwe. Imagine kila kitu iliuzwa nyumbani. Huyo HN ukiniona niko na uchungu. Kila kitu, hakuna kitu yenye ilibaki nyumbani na hakunirudisha.
Wazazi wako wakauza kila kitu wakamtumia pesa eh?
Waliuza kila kitu. Ni mama ndiye nilikuwa naambia mama, uza kwa sababu ya maisha yangu nitoke. Juu HN alikuwa ameitisha pesa. Alikuwa ameitisha, akalipwa, amelipwa pesa mingi sana. Lakini hakunitoa. Mwisho anapigia mama simu anaambia nimewacha serikali. Serikali ndio alinitoa hapa akanipeleka Saudi Arabia. Si ni huyo mama. Mbona anawachia serikali na yeye ndiye anatutoanga hapa akitupeleka Saudi Arabia?
Okay, kuna uhusiano wako na Salome, ni mtu unajua ama ni mtu mlikutana?
Mimi sikuwa namjua Salome. Niliunganishwa na watu tu ya huko nyumbani. Wakaniambia kuja, kuja twende. Kuna watu wanataka watu wa kuenda Qatar. Hata hawakusema Saudi Arabia. Nikaambiwa unaenda Qatar. Mimi nikakubali, nikasema Qatar iko na CV mzuri. Nikasema wacha niende Qatar. Sasa vile nilifika hapa Nairobi, nikasikia kwa shule wakisema mkienda shule hivyo ni Saudi Arabia. Sasa akaanza kututishia, mwenye hataki kwenda Saudi Arabia lazima alipe pesa. Nikasema kwa sababu hakuna chochote nyumbani, wacha ni riski tu maisha niende. Sikuwa najua itakuwa mateso hivyo. Lakini nashukuru Mungu niko hai leo.
Mlienda mkiwa watu wangapi Saudia?
Tulienda tukiwa watu 7. Wengine hata saa hii tukiongea washatoroka, wako kwa contract. Wengine washarudi nyumbani.
Na umekuwa ukicommunicate na wao ama umewahi kujua hali yao kwenye wako?
Hawa penye wako mimi sijui kwa saa hii. Lakini wakati ilifika sasa hii maneno imekuwa mbaya, kuna wenye walikuja pale kwa ofisi. Hata huyu Salome akasema hapana, itakuwaje wasichana wenye hawanijui Wasichana wenye wanijui wameanza kunitetea. Nikasema hakuna chenye nililipa hawa, waliona shida yenye ninapitia pale kwa hostel, kwa sababu wanaelewa ile hostel vile iko.
Unaweza kuambia nini serikali ya Kenya kuhusu hiyo mambo ya kuenda nchi za nje mnatesekea huko? Ni nini ombi moja tu tume kwa serikali?
Serikali, nawaomba tu viongozi wa Kenya, angalieni watoto yetu, muokoe kwanza wale wagonjwa. Kuna wenye wagonjwa huko wameshindwa hata vile watatoka, kwa sababu wakipika Kenya wanaambiwa na agents walipe pesa mingi ambaye hawana ndio watoke huko, na ni wagonjwa. Wanangoja watoto wetu wakufe ndio walete mamwili. Imetosha, imetosha. Nilisema ndakuja, ikue ikue. Mimi nimeamua watoto wetu warudishwe, watoto wetu washughulikie wenye ni wagonjwa hata saa hizi, washughulikiwe wakuje.
Sana mimi mtu amenimaliza. So again, guys, at the Jomo Kenyatta International Airport, we've managed to meet the family of Nelly, one girl who has been deported from Saudi Arabia. Amelia, ameteswa. So the family will tell us how it has been, wamemanage aje mpaka kumrescue huko. Sasa boss,
Poa.
Tuambie majina yako, how you're related to Nelly, how it has been, msichana wenu aliwaaga lini, mlipataje kilio? Give us the story.
Yes, I am Josephat Kibiego, the close relative to Nelly. Nelly alienda Saudia mwezi November last year 2022. Akaenda akafanya kazi kwa miezi karibu 6. Kisha wakakosana na mwajiri wake, akatoka akakuja ofisini. Hiyo ilikuwa mwisho wa mwezi wa May. That was the end of May 2022.
For 6 months umesema Nelly has been working huko na boss wake. For those 6 months mlikuwa mnaongea na yeye, mnajua faring yake iko aje before wakosane?
Yeah, Nelly huwa ananipikia, ananirekodia audio saa zingine ama kunikaza kwa sababu maisha ilikuwa ngumu, na alijua tu Kenya aliendea ni kufanya kazi. Alijikaza japo kwa mazingira ambayo ilikuwa ngumu. Kisha alipotoka sasa kuelekea hostel, si ofisini, hostel ambayo haina ventilation, haina services ya kutosha ya kibinadamu. Maisha sasa ikakuwa ngumu. Tumezunguka story ya Nelly karibu miezi 3 kwa sasa.
So ulikuja ukajua aje kwamba your sister hayuko tena in the safe hands? Umesema alikuwa anakuambia anajikaza. Ulikuja aje ukajua kwamba sister yangu sasa imefika mwisho?
Kuna wakati Nelly alinirekodia audio akaniambia ametoka kwa mwajiri wake na the office, the hostel ya huko ya Watan, Abdaye Watan Company Agencies wenye wako Saudia, wenye alikuwa anakaa, walikuwa wanataka yeye arudi kwa mwajiri wake. Audio kwa sasa siwezi kuambia hiko, lakini ikitakikana tutarudisha audio through our ICT experts.
So wakati ulipata hiyo information ulifanya nini? What was your take?
The first thing niliuliza Nelly kama ako safe, akaniambia ako safe. That same same night, the same same week, simu yake ikavunjwa. Waajiri walirudi kwa ofisi, wakakuja wakamwita Nelly usiku na wakakuja wakampika Nelly from the hostel. Na kwa hostel sasa, the Kenyans wanajua hostel is more secure. Kila mtu anajua hostel is more secure than kukua kwa employer.
So after simu yake ilivunjwa, si umesema simu yake ilivunjwa, mumekuwa mkicommunicate na nini all along sasa from then after simu yake ilivunjwa?
After simu yake kuvunjwa, some friends, kwa sababu Nelly huwa anatumia friends wenye walikuwa kwa hostel, wenye wanakujanga, there is day labor wenye wana provide kila siku, unaenda ukirudi. Akaniambia hiyo story, After some time Nelly akatumia simu na mpaka wa sasa sijui Nelly anatumia simu yenye alipewa na nani.
But saa hii ako na simu.
Yeah, tuliongea na Nelly mpaka baada ya kuwa na hiyo simu tukaongea na Nelly, ndio sasa tukafuatilia sasa story ya Nelly vizuri.
Kabla Nelly atoke hapa, mlikuwa mnajua agent mwenye ni nyinyi mlimpeana kwa agent ama yeye ndo alijipeana kwa agent ilimpeleka huko?
Kitu yenye Nelly aliniambia personally as a brother Josephat, brother to Nelly, Nelly aliniambia anaenda Qatar. That is it.
So wewe huku unajua agent mwenye alimpeleka huko?
Sikuwahi mjua agent. Siku yenye nilijua agent, nilijua siku yenye alikuja akaja makaratasi nyumbani.
So agent aliwahi kujileta kwenyu nyumbani?
Hajawahi kuja nyumbani na sijawahi muona. Nimeona mara ya kwanza leo Salome Kimani hapa.
So karatasi zililetwa na nani nyumbani?
Zililetwa na Nelly siku yenye alileta vitu yake nyumbani ndio aende sasa kazi.
Oh, mlimpeana kwa mtu amjui, akaleta karatasi na akaenda. Nyinyi mmekuwa mkiishi na karatasi, agent ako pale.
Jina ya agent inaonyesha agent, inaonyesha ofisi ya agent, nambari ya agent, ndio sasa nikamjua Salome. Ya, naweza wapea hizi makaratasi. Makaratasi yenye niko nayo kwa mkono yangu, moja ni ya M-Pesa. Inaonyesha malipo ambayo Salome Kimani alilipwa. Ya kwanza ni 38,000 yenye tulituma kwa nambari ya Salome Kimani. Kisha ya pili 112 ambayo tulifanya saa 9 Absa Bank, Vihiga County huko Mbale. Tukalipa 112,000 to Pacific Agency ambayo ni ya Salome. Hii ni ticket ya Nelly ambayo alitumia leo
Through deportation.
through deportation, sio kulipwa, kwa sababu ilifanyika chini ya masaa na tumezunguka. Hii malipo tulifanya Julai tarehe 20 saa 9 mpaka Tuesday ndio akafanya sasa processing hiyo usiku wa manane.
So Nelly amesema kwamba familia yake imeuza everything, and on the side of the agent, the chair lady of the domestic house nini domestic workers, amesema kwamba yeye ndiye alishughulikia.
Mi nataka nishukuru kwanza wale ambao walitusaidia kuweka social media. Let me thank all Kenyans of all races, of all religions ambao walijumuika na kusafeguard the life of Nelly Chelagat in that manner, kwa sababu without the social media, hao wenye wanasema tulitokelezea na tukasaidia, kwa upande wangu kama mmoja wa familia nasema hapana.
Kwa hivyo huo muda.
Malema TV
Nataka nishukuru Malema TV na Honorable Abraham Kirwa, Honorable Kangogo, veteran journalist Joshua Sang ambao walifuatilia kwa ukaribu sana suala hili ambalo lilikuwa kero kwa familia.
na Honorable Kangogo.
So umesema the agent and the embassy hakuna vile wamewasaidia in kurudisha Nelly.
The first thing, huyu ndio mama na majina ya mama ndio iliandikwa as the next of kin na nambari yake ya simu iliwekwa hapo. The same same Salome Kimani mwenye amekuwa hapa, the agent to Nelly, alimblock. Nikamcall through my number yenye iko kwa hiyo social media ya circulation ya Nelly, akaniblock. Other relatives, other friends wakacall, wakablock, and we have evidence.
Even me akaniblock.
Sasa mama,
Hata anashindwa vile mimi naongea. Huyo mama alinifunga kabisa, nikasikia uchungu tu, lakini mimi nashukuru Mungu.
umemtumia pesa ngapi in total huyo Salome?
150,000.
Ukimtumia ili kushughulikia msichana wako aweze kurudi.
Anitolee mtoto arudi nyumbani.